Habari, karibu jikoni kwa Mama Swaumu. Kama ni mgeni hapa, karibu sana, na kama ni mwenyeji, asante sana kuendelea kwa hapa, asante sana kwa support. Leo tupike samaki wa kubanika kwa karanga. Samaki wa kubanika kwa karanga, wengine wanamuita kibambala, lakini wangu mimi hajapasuliwa kati, yuko hivyo mzima mzima. Ni mchuzi mzuri sana na mtamu wenye ladha. Basi kaa nami mwanzo mpaka mwisho uone jinsi ambavyo mimi napika samaki huyu. Karibu sana, tuanze. Basi kwa kuanza hapo na samaki huyo amebanikwa, huyo ni sangara. Unaweza kutumia samaki yoyote, hata wale ambao wamepasuliwa kati ni wazuri, lakini mimi wangu huyu hajapasuliwa. Kwa hiyo hapo ninamwandaa na katakata idadi ya vipande ninavyovihitaji mimi. Nahitaji vipande vitatu katika samaki huyu. Kwa mimi nimekata hapo vipande vyangu, kisha nimeenda kuosha na maji ya uvuguvugu, lakini sio lazima maji ya uvuguvugu, hata ya baridi, kwa vile mimi wangu huyu hajakatwa, hakukauka sana, kwa hiyo ni mlaini. Maji yangu ni ya uvuguvugu tu, hata ya baridi yangefaa. Kwa hiyo hapo natoa uchafu wote. Baada ya hapo namweka kwenye sufuria yangu ya kupikia au frying pan hiyo. Napenda hii kwa sababu kwenye kukoroga natikisa tu, si korogi korogi sana. Basi hapo nimeweka chumvi, nilikuwa na nyanya mbili. Nyanya mbili nimezisaga, nimezitia hapo kabisa, na pia nimetumia kitunguu maji pamoja na hoho, pilipili hoho nimeziweka hapo pia sasa hivi. Na pia nilikuwa na spices, nilikuwa na paprika pamoja na fish masala au masala ya samaki hayo. Na hiyo masala ya samaki nimetengeneza mwenyewe, nitaleta video jinsi nilivyotengeneza masala ya samaki hayo. Na hapo nimetia siki au ndimu, nimetia ili kwa ajili ya kupata ladha nzuri kwenye samaki wangu. Basi na baada hapo nikatia maji kiasi, maji unaweka kulingana na mchuzi unaoutaka. Kwa hiyo mimi nimetia haya maji ili samaki akachemke nayo kwanza, alafu yabakia mchuzi. Kwa hiyo nimefunika hapo kama dakika 15 hivi achemke. Baada ya dakika 15 nikaja kumgeuza chini juu juu chini ili vipande vyangu viive kote kote. Kwa hiyo nikageuza hapo vipande vyangu baada ya dakika 15, kisha nikafunika tena kwa dakika 5. Kwa hiyo kwenye hizi dakika 5 ambazo nimefunika samaki aendelee kuiva, nikaandaa karanga ambazo ndo nitakuja kutia kwenye samaki huyu. Kwa hiyo nilikuwa na peanut butter hapo, nikatia vijiko viwili, mimi niliona vinatosha. Utaangalia kulingana na ukubwa wa samaki unayemtumia. Kwa hiyo hapo mimi nikatia maji kidogo ya uvuguvugu kidogo kwa ajili ya kuyayusha hii peanut butter. Nikaikoroga hapo vizuri mpaka ilivyokuwa hivi, na nilikuwa nataka iwe nzito nzito, nilikuwa nataka mchuzi wa samaki wangu uwe mzito. Basi nikaenda kule baada ya dakika 5 sasa naenda kuweka hizi karanga ambazo nimeziandaa. Kwa hiyo nikatia hapo karanga zangu vizuri, nikahakikisha samaki wangu ameenea karanga wote, mchuzi wangu wote una karanga vizuri. Na sijatumia mwiko sana sana, nimetumia tu kutikisa, ndio maana nilisema napenda kupikia kwenye hii pani hapa. Kwa hiyo nitikisa tu hivyo, na nikaisuuza ile bakuli yangu niliyotilia karanga, nikasuuza na maji kidogo. Usitie maji mengi, kutia maji mengi mchuzi ukiwa mwepesi karanga haitatokeza, haitapendeza. Kwa hiyo mimi nimetia maji kidogo tu. Naona hapo mchuzi wangu ukawa level. Basi na hapa nikaufunika uchemke kwa dakika 10, kwa sababu peanut butter ni kama tayari imeshaiva yenyewe, hataki kuchemsha sana. Lakini kama utatumia karanga za kawaida hizi za kutengeneza nyumbani au karanga hizi za unga unga, basi hakikisha zinachemka mpaka zinaiva. Mimi nimetumia dakika 10 tu hapo kwa sababu peanut butter yenyewe inakuwa tayari imeshaiva, haihitaji kupikwa sana. Kwa hiyo nilichemsha kwa dakika 10, mchuzi wangu ukawa kama hivyo. Ulikuwa tayari mzito, samaki ameshaiva, viungo vimeshaingia na mchuzi wangu ulikuwa tayari. Basi kama ni mgeni hapa nakukumbusha usisahau kusubscribe kwa ajili ya mapishi mengine mengi ya samaki ambayo tayari mengine ninayo hapa kwenye channel yangu, na mapishi mengine ya samaki yatakuja. Basi mchuzi wangu ulikuwa kama hivyo mzuri, nikauokoa, nikaenda kusevu sasa kwa ajili ya kula. Ulikuwa unaonekana kama hivyo mzito. Hapo nimeshauokoa, ni kadri unavyokaa unazidi kuwa mzito. Ulikuwa mchuzi mzuri wenye ladha, viungo vimeingia na unapendeza.
Basi I hope umependa. Kama umependa, usisahau kulike, comment, kushare, kusubscribe. Hadi wakati mwingine, asante kwa kuangalia. Bye bye.